Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Mheshimiwa Rais John Pombe, tunaongea kwa ujasiri kwa sababu tuna Mungu. Hii message ikufikie mheshimiwa. Huyu aliyesimama mbele yangu hapa, nadhani ushuhuda wake uko YouTube. Aliyesimama kushoto yangu, kushoto kwangu hapa, ushuhuda wake umo ndani ya YouTube. Yaani alikuwa nadhani nikisema alikuwa ina maana ameacha. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Ndugu mheshimiwa, kama mimi navunja amani za wanadamu, viongozi hao wanasema huyu mama anavunja amani. Huyu kijana alikuwa jambazi, jambazi kabisa huyu. Na tena katika ujambazi wake alikuwa anashirikiana na mchungaji. Kama atatafutwa faragha, maana ameshaacha, amekuja kujisalimisha na aliongea mwenyewe hapa. Mtu anapokuwa ameponywa na Mungu anasema alichokuwa anakifanya, ili kusudi watu wajue uone wokovu kwamba Mungu anaweza kaokota jambazi akamkalisha na kumwabudu Mungu. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Alikuwa jambazi, tena alishirikiana na wachungaji ambao Jumapili, Bwana Yesu asifiwe, jioni ana ujambazi huyu, lakini leo amekaa kwa Mungu, ametulia mbele za Mungu. Mheshimiwa Rais anamtumikia Mungu, Mheshimiwa Rais, na mama yake mzazi yuko humu na ndugu zake wengine wako humu kanisani, na yeye mwenyewe alishainuka kaongea hiki mbele ya halaiki ya watu ndani ya kanisa, akasema nilikuwa jambazi, lakini kwa neema ya Mungu ujambazi wote haupo tena. Mwanadamu gani anaweza kumgeuza jambazi kama sio Mungu ndani ya mwanadamu? Mheshimiwa Rais, sina uongo, vyangu vyote ni original. Kijana sasa hivi huyu hapa anamwimbia Mungu, anamtumikia Mungu, ana familia na watoto wawili ndani ya mkono wa Mfalme Zumaridi, na ni nabii ndani ya kanisa la Mfalme Zumaridi, na pia ni mwanakwaya. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Umeacha unaendelea?
Nimeacha Mfalme Zumaridi kwa neema yako.
Kwa neema anafanya kazi ya Mungu. Tena nimembeba kwa vyote, sitaki nimponyoke huyu. Huyu hata kama akiishiwa shilingi ngapi lazima nimsaidie. Lazima nisimame nibebe jukumu, kwa sababu ninaelewa huyu Oswald akiishiwa lazima nimbebe. Lazima familia naibeba, mke wake na watoto nawabeba, asije akakumbuka alikotoka. Huyu mtoto Mheshimiwa Rais yupo kwenye YouTube na picha yake pia itapita hapo, utaiona mheshimiwa. Huyu ndio mama yake mzazi aliyeteseka na huyu mtoto Mheshimiwa Rais. Kateseka Bugando, mtoto hajitambui Mheshimiwa Rais. Mtoto anajinyea Mheshimiwa Rais. Anavikwa pampers Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba unisikilize Mheshimiwa Rais. Isikiliza kero za wananchi. Maana tunakerwa. Wananchi tunakerwa. Tunaona tuje kwako direct kupitia vyombo vya habari. Alikuwa hajiwezi. Mtoto alikuwa ameparalyze. Mtoto alikuwa ameanguka miguu na mikono Mheshimiwa Rais. Lakini leo kwa neema ya Mungu ndani ya Zumaridi mtoto anatembea. Mtoto amesimama huyu hapa kwa miguu yake. Ameletwa, amebebwa Mheshimiwa Rais. Naomba nisikilize. Mimi najua ni mnyonge kwa sababu nimembeba Mungu, lakini kwa siku Mungu wangu utajulikana katika uso wa dunia. Sema mimi na watumishi wa Baba. Leo mtoto mzima amesimama sasa hivi hapa ana karibu dakika 10 amesimama. Kanenepa. Alikuja mwembamba, alikuja hawezi kutembea, akaanza kupiga hatua ndogo ndogo kwa siku hadi hatua na dondoka.
Iliyojaa shuhuda.
Namuinua na mtembeza na mfanyisha mazoezi huyu. Nilikuwa namfanyisha mazoezi huyu ndani ya kanisa huyu. Namshikilia, anatembea naye, anatembea, anadondoka. Nazidi kumwombea. Nazidi kumwombea Mheshimiwa Rais katika nchi ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, Mungu amekuja. Huyu ni Mungu anayefanya Mheshimiwa Rais. Leo mtoto Rais, tembea kuja huku. Tembea kuja huku. Mheshimiwa Rais, muangalie Mheshimiwa Rais. Huyu hapa. Tembea tuende mheshimiwa, kwa mheshimiwa. Muone Mheshimiwa Rais. Japo bado miguu haijakata vizuri, lakini anatembea. Haya, inuka, njoo njoo njoo. Anatembea. Mheshimiwa Rais, liangalia hili. Hili sio swala dogo Mheshimiwa Rais. Liangalia hili. Viongozi walioko hapa katika mkoa wanajaza maneno naye wanaanza kunichafua. Lakini angalia watu waliopona Mheshimiwa Rais. Watu wanamuona Mungu. Huyu mama ameteseka, huyu ni mwanae. Sogea mama hapa. Kateseka Bugando. Jina la aliyokuwa anatumia katika hospitali ya Bugando jina gani?
Zura Said.
Zula na. Ndio mlifungulia faili Zula sasa hivi.
Ndiyo,
Ukienda Bugando utakuta hili jina linalosema huyu mama Zula Saidi. Nenda Kasachi. Zula Saidi utalikuta hili jina. Wamemtoa Bugando, ameshindikana Mheshimiwa Rais. Imeshindikana Mheshimiwa. Imekuja kuwezekana kwa Mungu. Mtoto ametembea. Mtoto huyu hapa amenenepa. Mikono alikuwa ameparalaizi, miguu ameparalaizi. Mheshimiwa Rais leo hapa anatembea mzima afya njema. Alafu anasema watu huyu mama anapoteza amani. Anapoteza amani, ameleta amani. Mheshimiwa Rais, naomba niulize swali. Huyu alikuwa na amani? Mama alikuwa na amani?
ilikuwa sina,
Sasa hivi una amani au hauna amani?
sasa hivi nina amani.
Sasa ni amani gani apoteza kwa wananchi? Kama mtu anakuja mgonjwa kiasi hiki, anatembea, mzazi ametembea kwa waganga, mzazi Bugando na ametibiwa kama milioni Bugando, kaja hapa ametoa pesa au chakula
Nimetoa chakula tu kilo 50 za mchele.
kiasi gani? Katoa chakula kilo 50 zimemuinua huyu, sadaka ya kuteketeza. Bugando ametoa mamilioni mangapi? Waganga mamilioni mangapi wamekula? Zula ametembea kwa mfalme kwa kilo 50 za mchele. Ubaya wangu uko wapi mheshimiwa? Nimechoka na matusi ya mitandaoni. Badala ya viongozi mnisapoti kwa kuwaponya watu, na nyinyi mnasapoti kwa ubaya. Badala ya msapoti tukaleta ukombozi. Una wewe kiongozi mkubwa wa mkoa. Sasa unasimama kumkandamiza anayeponya watu. Anayewasaidia watu. Hiyo ni kujichora. Hiyo ni kujichora kwenye mkoa wako. Ni kujichora kwa maana watu wamepona. Watu wamemuona Mungu katika kanisa hili. Unanichafua kwenye mitandao wakati watu wamepona. Sitakubali. Sitakubali, naongea kabisa. Sitakubali. Nasema sikubali. Habari ndio hiyo. Sitakubali mheshimiwa. Ninajikunja kuombea taifa. Angalia YouTube Mheshimiwa Rais. Angalia YouTube humo. Hata wewe nimekuombea na utafaulu. Nasema na hapa unapita urais. Unapita unakuwa rais kwa awamu ya 6. Nakuombea. Na ingia YouTube mheshimiwa. Uone ninavyoomba. Hata wewe mheshimiwa nakuombea. Ninaombea taifa lipate amani. Leo naambia navunja amani. Hakika vyeo vitatuua. Vyeo hivyo ni vyeo. Vyeo, mtu unatumia cheo kukandamiza wengine. Unatumia cheo chako kumkandamiza, kukandamiza, kukandamiza. Na hizo ni na hayo mambo yako nyuma. Wamekaa sana vikao mpaka kufikia hatua kunitabika hivyo, kunisema na kunichafua. Hivyo ni vikao vya wachungaji na viongozi. Wamekaa sana vikao vya kunisema na kunijadili. Mimi nimetumwa na Mungu. Hakuna mwanadamu aweza kumuinua mtu aliyekuwa amelala. Hakuna mwanadamu aweza kumnyanyua mwanadamu aliyelala. Nasema hayupo mwanadamu aweza kumuinua mtu aliyelala.
Tukana maskini, lakini yeye anapiga magoti anaiombea dunia.
Mheshimiwa, hii ni nguvu nyingine imekaa ndani ya Zumaridi.
Ni kitu cha ajabu, ni kitu cha ajabu.
Mheshimiwa, ni nguvu nyingine imekaa ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi.
Kama watu wanaokudhihaki,
Nguvu imeleta wokovu. Najidai leo na binti anatembea, najidai naye anatembea.
watu wanaokutukana.
Mtoto amepona kansa, mwingine alikuwa na figo amepona, kansa ya uzazi amepona, kansa ya nini amepona. Nani atendaye hayo? Nani atendaye hayo? Mheshimiwa, nakuomba sana, nakuomba mheshimiwa, sema amina watumishi wa Baba. Huyu ni mzima wa afya sasa hivi. Hebu tembea mama, ubarikiwe na mwanao. Tembea mshuke. Tunaona? Utasema nini sasa wewe? Mtoto kaja amebebwa. Mtoto kaja amening'inizwa, amekaliwa hapa, amebebwa.
Bangi hadi ajua anatembea hivi. Oya, oya, vipi oya. Na hii bangi ndio mheshimiwa unaipiga marufuku kwa vijana. Leo Zumaridi anakomboa mpaka vijana wavuta bangi wanaanza kuvuta bangi. Anaokoa waliokuwa na kula ganja wanaacha familia zinateseka. Leo bangi hakuna. Utamuona mheshimiwa rais atapita hapo kwenye picha hapo.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Sasa katika uundaji unaishika namna mimi huwa natumia kutumia mkono huu hapa. Kwanza kuna kitu ile bangi naichukua naweka mfuko, naweka kwenye mkono, alafu naisaga. Napoisaga hivi natoa punje zile, maana zile punje ukizivuta sikia zinapiga kama kelele huko mwisho pa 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 pa. Unafanya namna hiyo. Unapiga kabisa na yani unatoa kabisa zile chembe chembe zote. Alafu ukimaliza ule unga unauweka hapa, unaumimina. Ukishaumimina unaiunda. Unaianzia mwanzo huku, unaisokota huku tayari imeshajaa. Unakuja nayo, unakuja nayo fresh. Unakuja nayo.
Huyu unayemwona bangi leo amenenepa, nywele amenyoa, ushayaota ametafuta tu kutembea vile mwenyewe ataacha. Sema mimi bwana ufalme. Sasa utasema nini? Mtu anaweza kumkomboa mvuta bangi. Mtu anaweza kumkomboa mtu aliyekuwa anatelekeza familia na acha hili. Familia alikuwa anatelekeza huyu, anaiacha bila shilingi. Watoto wanahangaika, pesa anapeleka kwenye bangi. Leo hata familia anaitambua kupitia jina la Zumaridi. Sasa wewe unayesema navunja amani, humuoni mvuta bangi aliyekuwa mvuta bangi huyu? Kwa nini unapenda kunichafua? Ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Mheshimiwa, naomba unisikilize, naongea ufalme Zumaridi. Ni mtumishi wa Mungu, ni hakikisho la vyombo vya dola katika ufalme. Huyu alikuwa na mateso miaka 20 mheshimiwa, na hata leo amepata ulemavu alionao kwa sababu ya magonjwa ya miaka mingi, miaka 20 yana majipu. Mheshimiwa Rais, yatapita hapo picha yake mheshimiwa, itapita hapo. Huyu binti leo amepata ulemavu alionao, muscles zimejivuta, muscles zake zimejivuta kwa sababu ya majipu ya miaka 20. Leo amepona. Nimempokea mheshimiwa, nimempokea huyu mtoto akiwa ananuka, Mheshimiwa Rais, akiwa ameoza, Mheshimiwa Rais, akiwa anafuatwa na nzi, Mheshimiwa Rais. Ndugu zake walimtenga kwa magonjwa, Mheshimiwa Rais, walimtenga ndugu. Huyu sio Mtanzania, Mheshimiwa Rais, huyu ni mtu wa Uganda, sio Mtanzania, hata Kiswahili haelewi vizuri, Mheshimiwa Rais. Ndugu walimtenga, Mheshimiwa Rais, walimtema ndugu, Mheshimiwa. Lakini alipoletwa mahali hapo kwa habari ya huduma nilimpokea, Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba alikuwa ananuka, Mheshimiwa. Tazama haya anayosema, Mheshimiwa Rais, nilimpokea hapa alipo nakula kupitia Zumaridi, hapa alipo analala kupitia Zumaridi, hapa alipo anavaa kupitia Zumaridi, hapa alipo anapata sabuni kupitia Zumaridi, anaoga maji ya Zumaridi, kila kitu cha Zumaridi, na amepona, na amepona Mheshimiwa. Tazama Mheshimiwa Rais, mambo naambiwa anavunja amani. Huyu alikuwa hana amani tangu ana miaka 7 anaumwa, leo ana miaka 27 kapata uzima. Mheshimiwa, mwangalie hapo kwenye hapo chini utamuona mheshimiwa, utaiona picha yake. Mheshimiwa amevimba, anamwaga usaha. Mheshimiwa, mwangalie hapo utaona pia, utaiona picha alivyopona na utaona picha alipofika mahali hapa tulimpiga picha. Mheshimiwa Rais, tazama alivyokuwa anaumwa, lakini leo watu viongozi kwa sababu ya kofia walizonazo wanataka wamchafue Zumaridi kwa sababu ya hela. Hizo ni hela, hizo ni hela mnahongwa, hizo ni pesa na wahongaji mtaishiwa, zitawaisha. Mimi ni Mungu ndani yangu, mimi ni Mungu ndani yangu. Nasema huyu mtoto alikuwa mgonjwa, sasa hivi hapa yaani bakia masalia masalia kwenye mwili wake, kapona, analala. Alikuwa halali, alikuwa analia, leo analala, leo ni mzima, leo ana afya. Mheshimiwa Rais, naomba unitazame hivi ili ujue katika nchi yako ya Tanzania kuna Mungu ameweka makao. Naomba itazame hili mheshimiwa, ili ujue katika nchi ya Tanzania kuna Mungu ameweka makao.
Kuwasaidia wanadamu, kisha Mungu huyo anapigwa vita na wanadamu. Mbarikiwe sana. Ndugu mheshimiwa, huyu alikuja amevimba tumbo. Ndugu mheshimiwa Rais, kaja amevimba tumbo mahali hapa. Alikuwa amekuja yuko hivi, hawezi kusikia hewa. Ndugu mheshimiwa Rais, Hewa akiivuta tumbo linajaa. Hewa akiivuta tumbo linajaa. Mheshimiwa Rais akiachilia kitambaa hivi anasikia harufu ya nyoka, anasikia harufu ya misukule, tumbo linaumuka, linaumuka tumbo kama plastiki. Leo huyu hapa hana kitambaa, alikuwa anatembea hivi, anatembea hivi, leo anatembea hivyo, tumbo limeisha. Mheshimiwa Rais, utasema nini? Unasema navunja amani ya nchi. Hii sio amani. Watu wanalala leo, watu wazima leo. Huyu baba mpaka ameamua kuhama kijijini kwake, amehamia Mwanza, anapaogopa. Mpaka ameamua ahame kwenye kijiji alichokuwa anakaa, kwa sababu wachawi walikuwa wanamloga na vimba tumbo. Amehama mpaka sasa amehamia Mwanza na mke wake yuko hapa na familia yake na watoto wake, ili akae karibu na imani. Mheshimiwa Rais, akae karibu na imani ya Mungu. Leo mzima unajisikiaje mtumishi wa Mungu?
Niko sababu niko na Mungu wangu, yaani wa Mungu wangu wa kweli kabisa. Tangu nizaliwe sijawahi kuona Mungu. Makanisa mengine nimepitia lakini sikuona hali kama hizi. Na rais anasema kwamba rais Tanzania tuna bahati. Rais wa ukweli kupiga kazi, sasa tuna Mungu hapa tunapiga kazi. Basi.
Mzima huyu hapa alikuwa anatembea amefika hivi, tumbo inajaa kama yani anajaa tumbo. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Bwana mfalme. Mheshimiwa Rais, kuna tukio lingine ambalo huyu kijana alikuwa alifanya. Alikuwa shoga, alikuwa na kazi ya kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Wanamtambua Mwanza. Mwanza inamtambua huyu kijana. Watu wa Igoma, watu wa Busuruga, watu wa Buswelu, watu wa mjini kati wanamtambua huyu mtoto wa miaka 20. Na kupitia hiyo kazi alipata ugonjwa wa HIV kupitia kazi hiyo. Na kama kuna ubishi, mje mchukue mkampime. Madaktari wapo ambao wanaweza kupima wakagundua hiyo. Unaweza kusema labda anamjenga, anampanga, mchukueni hapa mpeleke hospitali kubwa ili akapimwe mazingira yale, ili muone kazi alikuwa anaifanya. Alikuwa hana nguvu za kiume. Mheshimiwa Rais, nisikilize hii, naomba usikilize maoni ya wananchi wa Tanzania, Nyamagana, Iseni, kata Butimba. Alikuwa na hiyo kazi, lakini kwa neema ya Mungu akakombolewa. Leo yuko hapa, chekelea zimeisha, alikuwa anachekelea, na hata yeye mwenyewe amejielezea YouTube na watu wamemuona wanaomtambua. Alienda akapima hospitali ya Magu, akaambiwa kwamba umeathirika tayari, damu yako chafu. Kaja hapa mheshimiwa, tena iniambia mimi hata dawa situmii. Nikamwambia mimi mwenyewe, wewe leta dawa tukuombee uanze kunywa. Akasema hamna, mimi najisikia afya yangu nzuri. Akaanza kuniambia huyo ofisini, mimi afya yangu nzuri, siumi hata kichwa, mimi niko vizuri, mimi hamna maana, mimi sianzi dawa. Nikamwambia mwenyewe Zumari, nikamwambia wewe, Mungu kama kuponya atakuponya tu.
Iliyojaa shuhuda.
Nenda kachukue dawa uje tuziombee uanze kuzimeza, utaponywa. Kwa bahati nzuri maombi yale ya kuomba huku paka vizuri, tukaomba na HIV. Neema ya Mungu alienda kupima alikuta HIV hana. Huyu hapa. Ndugu mheshimiwa, sasa leo Mungu aliyetenda haya tunasema navunja amani. Amevunja amani kwa aje? Mtu alikuwa shoga, leo yuko katika mkono wa Mungu. Mtu alikuwa jambazi, leo katika mkono wa Mungu. Mtu alikuwa mvuta bangi, leo katika mkono wa Mungu. Kwani labda niulize serikali anaitaka amani ipi kama sio kubadilisha watu kutoka kwenye ubangi, kwenye chekelea, kwenye ujambazi na kuwafanya kuwa watumishi wa Mungu na kuwafanya kuwa watakatifu wa Mungu na hofu ya Mungu. Ni amani ipi hapa inayotakiwa? Labda niulize hata serikali, labda sielewi. Serikali naomba niulize.
Ni amani gani sasa ambayo mnaitaka? Mpaka mnajikuta mnanichafua, viongozi wakubwa mnanichafua jina langu. Ni amani ipi? Huyu alikuwa, huyu niliyemshika hapa alikuwa, hiyo ilikuwa sio amani. Kwa kazi aliyokuwa ameifanya ni kama utumwa. Shoga. Sasa mtu kumtoa kwenye ushoga na kumleta kumwabudu Mungu na kushinda kanisani na kusema na kuimba nyimbo za tezi na za sifa na kuhudhuria maombi. Je, ni makosa hayo? Ni amani ipi mnaitafuta serikali mnaonichafua? Ni amani ipi? Mheshimiwa, ni amani ipi? Mtu mmemtoa kwenye ujambazi, ndugu mheshimiwa, leo amekuwa mtumishi wa Mungu. Na hata sijui amani mimi. Maana mtu anapokuwa jambazi ndio watu wanakosa amani. Anapookolewa watu wanapumua, wanakuwa na amani kwa sababu ameokolewa, ametoka katika ujambazi. Ndugu mheshimiwa, naongea hapa, huyu mama asingelikuwepo leo. Alipima akakutwa na kansa ya damu. Kansa ya damu. Ulipimia hospitali gani?
Bugando.
Bugando. Ulitumia faili jina gani kwa faili lako?
Mwavita Kayeye.
Mwamvita Kayeye. Utalikuta hilo jina hapo Bugando. Mwamvita Kayeye. Mwaka ngapi ulipima?
2013.
2013. Kansa ya damu. Huyu mama alikuja hapa yuko hoi bintabani. Kansa ya damu. Nenda ukampime leo kama utaikuta kansa ya damu. Ndugu mheshimiwa, watu wanapona kiasi hiki ndugu mheshimiwa. Watu wanapona kiasi hiki ndugu mheshimiwa rais. Watu wanafunguliwa magonjwa makubwa ndugu mheshimiwa rais. Huyu mama, huyu mama, huyu mama, huyu mama amepona kupitia nguvu ya Mfalme Zumaridi. Kansa ya damu Bugando, nenda kaangalie. Faili iko Bugando. Mungu amemponya kansa ya damu jamani. Ni ugonjwa mkubwa sana, naweza nikatoa machozi hapo jamani. Ni ugonjwa mkubwa sana watumishi wa Mungu. Ni mwanadamu gani aweza kumponya mtu kansa? Ni mwanadamu gani nasema, ni mwanadamu gani aweza kumponya mtu kansa? Kansa ya damu ni mwanadamu gani? Huyu mama alikuwa ameshakufa huyu. Angekuwa ameshakufa huyu mama. Mwanadamu gani awezaye kumtolea mtu shida kubwa kama hii mheshimiwa? Ni mwanadamu gani nauliza? Nauliza. Iweje nichafuliwe mimi na viongozi wakubwa? Iweje nauliza? Na kushangaa sana mkuu wa mkoa. Na kushangaa sana. Umenichafua. Lakini angalia wanadamu wanavyopona. Tazama wanadamu wanavyopona. Watu wanapona magonjwa makubwa. Watu wanapona magonjwa makubwa. Hakika. Hakika mwanadamu. Hakika mwanadamu umelogwa akili. Na aliyekuloga hajakubakizia hata akili za akiba, haki ya nani? Watu wanapona magonjwa makubwa. Watu wanamuona Mungu kwa kiasi cha hali ya juu. Hakuna sema kwamba huyu mama anahatarisha nchi ya Tanzania. Anahatarisha nini? Hamuoni watu wanaohatarisha? Basi njooni mlifungie kanisa kama anahatarisha. Kama anahatarisha njooni mlifunge kanisa. Sina hatarisha. Njooni mlifunge. Watu wanapona. Watu wanatoa machozi. Watu wanalia. Watu wameteseka. Huyu angekuwa ameshakuwa marehemu. Ameenda mpaka makaburini huyu mama. Amefukiwa na waganga wa kienyeji. Akabakiza kichwa. Anatafuta uzima kwa waganga wa kienyeji. Leo unasema kama huyu mama anapoteza watu. Serikali mshughulikie, naomba mshughulikie. Naomba mshughulikie. Hiyo nguvu ambayo imewaponya hawa itawashughulikia nyinyi. Naomba mshughulikie, nasema. Kama walikuja hapo wazima wanaongea uongo hapa hawajapona. Naomba nishughulikiwe. Naomba nishughulikiwe. Naomba, nasema naomba nishughulikiwe. Kama nimepoteza amani ya Tanzania, naomba nishughulikiwe mara haraka sana. Haraka sana, haraka sana. Watu wamepona, hata unayepona, unayepona, unayepona. Unaweza kusema nini wewe? Unaweza kusema nini wewe? Unaweza kusimama mbele za Mungu? Jitokeze. Simama mbele za Mungu. Jitokeze mbele za Mungu. Simama mbele za Mungu useme. Simama mbele za Mungu useme. Simama. Kama natumia uchawi, kama napoteza wananchi wa Tanzania, nichukuliaje Zumaridi amepona, leo ni mzima, afya njema. Hakika Tanzania mmelogwa, Watanzania mmelogwa, mmelogwa Tanzania, mmelogwa, hakika mmelogwa Tanzania. Huyu mama alikuja hapa mgonjwa, huyo hapa amekuja ameparalyze, ameparalyze miaka 7, miaka 7 anaumwa, miaka 7 ana mateso. Huyu Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, naomba nisikilize. Mheshimiwa Rais, huyu amekuja miaka 7 ameparalyze, amekuja kutembea katika mikono ya Zumaridi, na anakula hapa, anaishi hapa, analala hapa, anavikwa kila kitu. Mama yake alikuja akamwacha hapa, akamwacha hapa. Nimemhudumia kuanzia mwili unapokuwa amevaa mavazi ni Zumaridi, mpaka roho, mpaka afya, mpaka chakula, mpaka kulala, mpaka nini, ni mimi Zumaridi. Mnasema nini nyinyi? Mnasema nini nyinyi? Sogeeni, msogeeni Mungu, msogeeni Mungu, atawatengeneza. Huyo hapa alikuwa TB, alikuwa na TB. Utaona hapo mheshimiwa, yote nayoongea hapa ni ana ushahidi, yote nayoongea mheshimiwa ana ushahidi. Huyu alikuwa na TB ya mifupa, TB ya kifua, TB ya nini. Huyu mtoto amekuja atembei mheshimiwa, na yeye leo anatembea, eti anasema anahatarisha nchi. Hakika hakika hizi hela zitaua watu. Hizi hela ni mbaya, hizi ni hela, ni pesa. Watu wanaongwa, wanatumia vyao vyao kumzimisha Mungu kupitia pesa. Pesa ni mbaya, pesa ni mbaya, pesa ni mbaya. Huyu leo ni mzima, huyu leo ni mzima, mzima, anatembea, anatembea. Alikuja amebeba kama mtoto, alikuja amebeba kama mtoto, leo anatembea. Utasema nini? Utasema nini? Huyu mama huyu aliyemshika huyu mama Giresi mdogo wake alikuwa wakufa huyu mama, damu inaisha tu, damu inaisha tu mwilini, damu inaisha tu mwilini, damu inaisha tu mwilini, damu inaisha, anaongeza inaisha, damu inaisha. Huyu mama, watumishi, hakika mheshimiwa, tutazame mheshimiwa, tazama wanyonge. Sisi ni wanyonge, tunataka tukandamizwe na kofia ambazo tumeziweka Mwanza, hizo zinataka kutukandamiza. Mheshimiwa, watu wanalia, watu wanalia kwa sababu wamepata uzima, watu wanalia kwa sababu wamepata uzima, eh? Watu wanalia kwa sababu wamepata uzima, wamepata uzima. Waende wapi? Waende wapi? Wamepata uzima. Mtazame huyu mama leo mzima, leo ni mzima, afya njema. Huyu leo ni mzima, afya njema. Aliyekuwa na kansa ya damu leo ni mzima, afya njema. Huyu hapa. Aliyekuwa na pressure, huyu mama ametumia dawa na dawa, kliniki na kliniki, angelikuwa amekufa huyu mama Kaiser. Mzima, afya njema, leo ni mzima, afya njema, amepona, amepona. Angekuwa amekufa, amerudi na ubinti, amerudi na utoto, amekuwa mdogo, eh? Aliishi kwa kliniki, aliishi kwa dawa, aliishi kwa kumeza dawa, aliishi kwa kliniki, lakini leo mzima. Mheshimiwa, yatazame haya yote nileta mbele yako, yatazame mheshimiwa ya yote ambayo naleta mbele yako. Tazama mheshimiwa, yote ambayo nayasema mbele yako, yatazame. Mwinue huyo, yatazame baba. Huyu mama alikuwa mgonjwa sana, ameishi kwa kliniki, ameishi kwa kliniki Bugando, ameishi kwa kunywa dawa. Leo huyu hapa mzima, leo mzima, afya njema. Hakika mheshimiwa, tuangalie, mheshimiwa, tuangalie, tunalia mbele zako, tunalia mbele zako, sisi ni wanyonge. Watu wanatumia kofia zao kutaka kutuzimisha na kutuchafua katika mitandao, wakati ni viongozi wakubwa, wakati ni viongozi wakubwa wanatuchafua katika mitandao. Watu wamepona, watu wamepona, watu wamepona, wote hao wanizunguka mahali hapa, Mheshimiwa Rais, wamepona. Huyu mama alikuwa na matatizo, alikuwa na matatizo, leo amepona, leo ni mzima, leo ni mzima, afya njema. Hebu shika maiki, ongea mtumishi wa Mungu.
Namshukuru Mungu wa Zumaridi ameniponya. Nimeugua presha miaka 38, nimeugua sukari miaka 28, nilikuwa nimevimba mwili zaidi ya hapa, nilikuwa na goita ilishindikana kufanyiwa operation, lakini vyote amevitoa Mungu wa Zumaridi. Nashukuru sana ndugu Rais, na kuomba kabisa baba, usisikie maneno ya kuambiwa. Hapa yuko Mungu, Mungu anayetenda kazi, Mizigo bila.
Shuhuda.
Mheshimiwa Rais, wewe ni chaguo la Mungu, alikuchagua Mungu uje usaidie wanadamu, na Zumaridi ameletwa na Mungu afungue magonjwa ya kiroho ambayo hospitali hayaonekani, na ndivyo anavyotenda. Tumehangaika lakini hatukuponya. Baba, sikia kilio cha wanadamu, tunakulilia Magufuli, ufike Baba, ujionee mwenyewe mambo yanayotendeka hapa. Ubarikiwe Baba.
Watu wanapona, watu wanalia, wamepona matatizo makubwa, wamepona mateso makubwa. Huyu alikuja atembei mheshimiwa, naye pia alikuja amebebwa, alikuja amebebwa. Leo ingalau anapiga hatua mwenyewe, japo miguu yake haijakaza, lakini mheshimiwa mwangalie, mheshimiwa mwangalie, leo anapiga hatua miguu yake mwenyewe. Alikuja amebebwa, mheshimiwa alikuja amebebwa, lakini leo anapiga hatua miguu yake mwenyewe, habebwi tena, habebwi tena, habebwi tena. Alikuja anabebwa, alikuja anabebwa. Mheshimiwa Rais, mheshimiwa, huyu ni Mungu mheshimiwa. Tuangalie Mwanza, tuangalie, usitusahau mheshimiwa, usitusahau Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Mimi ni kiongozi wa imani ya Mfalme Zumaridi. Ninasongwa sana mheshimiwa, ninakaliwa vikao na vikao, na maji ito huku, maji ito huku, maji ito huku, naacha kuhudumia watu, naenda kukaa kwenye maofisi mpaka jioni mheshimiwa, naacha wagonjwa, nakalishwa mpaka saa 1, mpaka miguu inavimba. Hizo zote ni kesi, watu wanapokea kesi za wachungaji, na yeye baadaye aanze kuangalia, anaanza kuchapwa kwenye mitandao. Eti imani gani? Mungu anaita mfalme, naitwa Mungu ndio. Naitwa Mungu ndio, naitwa. Na nitazidi kuitwa Mungu ndio. Mungu kwa sababu ya matendo. Huyu alikuwa kichaa miaka 5. Kichaa kujinyea. Kichaa wa kujinyea. Kichaa wa kujinyea ndani, wa kufuga nywele kama lasi. Amefungiwa ndani, kichaa kafungiwa ndani. Mheshimiwa Rais leo ametoka, anaoga peke yake, anakula peke yake. Alikuwa hawezi hata ajitambui kama kuna chakula, alikuwa hatambui kama kuna chakula, lakini leo akioga anakula. Alikuwa anajijea, lakini leo hajijei. Alikuwa hajitambui, leo anajitambua. Kichaa miaka 5, dada yake huyu hapa. Huyu ndio dada yake Mheshimiwa Rais. Amemleta hapa tukampokea akiwa kichaa, hajitambui. Kichaa hajitambua kufunga kamba. Lakini leo mheshimiwa ni mzima. Ni mzima Mheshimiwa Rais. Tutazame wanyonge baba. Tutazame wanyonge baba. Baba nilikuita. Bali nilikwambia na makubwa kusema na wewe. Wale mtoto analia. Mheshimiwa huyu analia. Alikuwa amekufa mheshimiwa huyu mtoto. Alikuwa amekufa mtoto mheshimiwa. Amekufa kabisa mheshimiwa huyu mtoto. Alikuwa amekufa mheshimiwa, kafa kabisa. Anajiona yuko kwenye kona ya mlango. Anajiona yuko kwenye kona ya mlango mheshimiwa. Mtoto alikuwa anaumwa. Mtoto akazidiwa. Mtoto akakatika. Mheshimiwa huyu niliyemshikilia, mama yake ni huyu aliyepiga magoti hapo. Mama yake ni huyu mheshimiwa. Hapa sisi ni mambo ya kugusha hapa. Mtoto aliugua mpaka akakatika, akachukua na wachawi, akajikuta kwenye kona ya mlango. Mheshimiwa Rais alijikuta yupo kwenye kona ya mlango mtoto huyu. Anamwangalia mama yake amebeba mbwa, huyu mtoto. Anamwangalia mama yake amebeba mbwa. Yupo kwenye kona ya mlango mheshimiwa huyu. Mama yake alikimbia kwenye migomba, akasema mwanangu amekufa. Akakimbia kwenye migomba. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, mtoto niliomba kwa njia ya simu, Mheshimiwa Rais, mtoto alirudi. Huyu ndio mama yake mdogo. Labda tuthibitishie ugonjwa huyu mtoto, jinsi alivyokatika na alivyorudishwa na magonjwa, jinsi alivyoisha kupitia mkono wa Mfalme Zumaridi. Leo mnasema Zumaridi anapoteza amani.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, atukuzwe Mungu wetu chini ya jua. Nina kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi na kumuita Mungu chini ya jua, kwa sababu mateso niliyokuwa nayo ni mengi sana. Mimi kilichoniletaka hapa mheshimiwa, Sio Olivia, nilikuwa na mizigo mizito sana. Mjukuu wangu kisukari, mtoto wangu kisukari. Olivia ameugua ndani ya miaka 10. Na kote tumezunguka, hakuna sehemu ambapo hatujaenda. Kwenye maombi tumeenda, hospitali tumeenda, lakini Mheshimiwa Rais hatukupata pumziko hata dakika moja. Pumziko tulikuja kuikuta kwa Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua. Alivyopimwa aliambiwa, kwanza aliambiwa hawezi kutumia mafuta mengi. Kitu kingine akaambiwa moyo wake umezungukwa na mafuta, kwa hiyo asiguse kitu chenye mafuta, asile chumvi, asile sukari, yani asitumie kitu chochote. Na huyu mtoto alikuwa ali kitu chochote, ukimpa na kwambia mimi mdogo nimeshiba, hawezi kula. Lakini alipofika kwa baba ambaye ni Mfalme Zumaridi, alikaa kwa Mfalme Zumaridi, amemlea. Nadhani kila mmoja ambaye alikuwepo katika hizo siku Olivia alimuona. Alikaa kwa baba mwaka mzima, amemlea, sitoi kitu chochote, kila kitu alikuwa anahudumiwa na Mfalme Zumaridi. Baadaye alitoka Olivia kwenda kufanya mtihani na Olivia akaja amefaulu. Kwa hiyo Olivia ameteseka ndani ya miaka 10, amekuja kuponea ndani ya Mfalme Zumaridi. Mheshimiwa Rais, mimi ninachokisema, Mfalme Zumaridi ameleta amani ndani ya nchi yako. Ambaye anaugua ugonjwa wa kisukari aje aonane na Mfalme Zumaridi. Mimi mwenyewe nilikuwa nauguza mtoto wangu Lilian Mwombeki, na kipindi kile Elisha alikuwa anaitwa Musa Hasani. Mkienda Bugando namba 4 mtakutana na faili lake, au mkimuuliza Dr. Kweka au Dat Mary Dat mtapata faili lake. Mkienda Seketule mkakutana na dokta wa Seketule ambaye anaitwa Rwakatare, ni Mwaya, mkamuuliza tunamuulizia faili la Musa Hasani, mtayapata mafaili yao. Ninachoweza kuambia Mheshimiwa Rais, mtu yoyote anayeumwa kisukari apime, hakikishe aje kwa Mfalme Zumaridi, atapata pumziko. Wote wanaomsema vibaya babangu, kwanza mimi roho iliniuma sana nilivyoona hiyo kwenye mtandao, nikajiuliza ni nini hiki kimetokea. Kweli mkuu wa mkoa, sijapata picha kusikia unamsema babangu vibaya. Sikupata picha wakati nimesoma hizo message. Nilihuzunika sana, nikasema ni nini anachotutafutia? Mfalme Zumaridi analeta amani kwa watu wote waliokaa hapa, tumepata amani kutoka kwa Zumaridi, alafu yeye anatuambia anahatarisha amani. Ni kipi hicho alichohatarisha? Kuponyesha mwanangu sukari nikapata pumziko, kumponyesha mwanangu magonjwa aliyokuwa nayo mpaka sasa hivi anasoma, yuko chuoni. Amani ipi aliyohatarisha Zumaridi hapa? Sijaiona mimi, ambaye anasema huyu mkuu wa mkoa. Mheshimiwa Rais, naomba utuangalie kwa jicho la pili, kwa sababu watu wanyonge tunanyanyaswa sana, tunatengwa sana. Sasa tunakusihi Mheshimiwa Rais, njoo kwenye kanisa la Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua, ukaone ni mangapi aliyotutendea na ni mangapi aliyotupatia amani. Ndio hayo Mheshimiwa Rais.
Amina. Mtu anajitoa watu wapate amani, alafu mtu mwingine kwa sababu ya kofia ya ukubwa anataka atumie ukubwa kukandamiza wengine. Haipo hiyo. Haipo hiyo. Tutasimamia kwenye kweli. Tumepona, tumepata amani. Wote ambao tumekaa mahali hapa, wote ambao tumekaa mahali hapa, tumetulia hapa. Wewe ambaye umepata kitu chochote kwa Mfalme Zumaridi, kwamba kupitia Zumaridi mimi nimepona, wewe unajijua. Sio wote tutasimama hapa, tuko wengi. Wewe ambaye umetendewa na umeguswa na Mungu wa Zumaridi, nyoosha mkono Mheshimiwa Rais akuone. Mheshimiwa Rais, angalia. Hawa wote wamepata amani. Hiyo mikono yote iliyo ambayo imeinuka hiyo, wote wamepata amani Mheshimiwa Rais. Wote wamepata amani kwa Mfalme Zumaridi. Kila mtu ameguswa, kila mtu na lake. Piga vigegege tena ushangilie, nyosha mikono, piga vigegege.
Mheshimiwa Rais, hawa walioongea mahali hapa, hawa ni serusi ya kanisa. Tukisema watu wote wasimame hapa waongee, kanisa zima itaishia huku na haitatosha. Inakuwaje leo mimi niambiwe nahatarisha nchi ya Tanzania? Watu wanapona, alafu mtu mmoja from nowhere anataka inuke azimishe. Watu wamepona. Huyu ni Mungu, msimchokonoe Mungu, atawapigia. Huyu ni Mungu amekuja kuokoa wanadamu duniani. Huyu ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, amekuja kukomboa dunia. Wanadamu walikuwa na mateso miaka mingi, leo wamepata pumziko. Nani wa kuwatoa? Nani wa kuwatoa katika mateso haya? Nimeongea haya Mheshimiwa Rais kwa uchungu sana, kwa uchungu sana. Nimeyasema haya kwa uchungu mkubwa. Mheshimiwa Rais, naomba tusikie watoto wako. Tunajua wewe ni rais wetu, wewe ni baba yetu, rais wa wanyonge, unasikiliza hoja za wananchi. Hizi ni hoja za wananchi wako walioko Iseni, kanisa la Zumaridi Iseni. Hizi ni hoja ambazo tunazileta kwako uzifanyie kazi. Mtumishi wako wa mkoa wa Mwanza, mkuu wa mkoa amenichafua mimi mheshimiwa, kwa kitu ambacho hakipo. Nilikuwa nafanya mazoezi na watumishi wenzangu. Na hata ukiangalia kilipo anaosema na kanyaga watu, ilikuwa kwenye uwanja wa mazoezi. Nilikuwa kuna sijafanya zoezi moja. Sijafanya zoezi moja. Nimefanya mazoezi na mazoezi, hilo zoezi lilikuwa ni la mwisho, na nilikuwa nimevaa nguo za mazoezi, na nilikuwa kwenye uwanja wa mazoezi, sikuwa kanisani. Ningekuwa kanisani nimeshika maiki, ungeniambia hayo unayoyasema. Ningekuwa hamuoni wanakanyaga watu wameshika maiki, hamuoni watu wanaohubiri wamebebwa. Wanahubiri wamebebwa, wanakanyaga watu wameshika maiki, anahubiri kanisani huku wamekanyaga watu. Hawa hamuwaoni. Mimi nilikuwa katika uwanja wa mazoezi, nilikuwa nawafanyia mazoezi watoto wangu kwa kazi walionayo ya vita. Wametoka kwenye vita ya kiroho, wamechoka, na wafanyia mazoezi kwenye viungo vyao. Na nilisema hiyo kilipu ipo, na nilikuwa nimevaa nguo za mazoezi. Sasa mnasema anakanyaga watu. Naomba irushwe hiyo kilipu, irusheni, warusheni wa Tanzania hiyo kilipu ambayo nimekanyaga watu, wairushieni watu waione nilikuwa katika wakati gani na nilikuwa na mavazi gani, nilikuwa madhabahuni au nilikuwa nje ya madhabahu? Nilikuwa katika uwanja wa mazoezi au katika uwanja wa kanisa nashika maiki na ubiri? Mnatafuta chokochoko, mmeshanitafuta sana, mmeniwinda mno, mmekaa vikao, mmeniwinda. Sasa hivi mnatafuta kipengele kadogo tu mninukie. Sasa hivi mnatafuta vipointi pointi ambavyo havina maana ili mnizimishe. Hapa nasema azimiki mtu, azimiki mtu. Na hizo ni kampeni na tunazijua. Tunajua kabisa kama watu wanakwenda kule kwa mkuu wa mkoa, wanakaa vikao, wachungaji na maaskofu wanakaa na kunijadili mimi jinsi gani mnizimishe, nisitoe sadaka dhambi, naanza kuitwa itwa, nisifanye sherehe kosa, zinafuata barua, sherehe barua unaitwa wapi?
Iliyojaa shuhuda.
Ni barua zamani, hizo ni sherehe. Hata watu wa zamani walitoa sadaka. Sijaanza mimi leo kuchinja. Hata watu wa zamani walitoa sadaka, walichinja. Unatoa wapi pesa? Sina na nini? Kanisa wote watu 2000 kasoro washinde kufanya sherehe milioni 20, washinde kufanya sherehe milioni 15, milioni 10, watu wote hao. Michango wanajitoa. Nisifanye ka kitu barua unaitwa. Nisifanye ka kitu barua unaitwa. Nimeshakuwa mpaka hata siwezi kukaa kwenye ofisi yangu kuhudumia watu. Kila saa unaitwa juu, kila saa unaitwa juu. Hii yote ni kwa sababu ya kuna vitu vingine viko nyuma. Kuna vitu vingine sasa unatumia vigezo vya kofia ili kusudi mnizimike. Wameshindwa kabisa wachungaji mbinu zao zote. Wameshindwa kabisa mipango yao yote. Sasa wameenda kwenye kofia kubwa ili kusudi watu watumie vile vyeo kukandamiza wananchi. Mheshimiwa Rais, liangalie hili. Nitazame, ikibidi uje kabisa. Ukipata Wilaya ya Mwanza. Mheshimiwa, ninakuomba, nilikuomba, nina mengi ya kusema na wewe. Ninakuomba kabisa, nina mengi ya kusema na wewe. Watu wanalia machozi hapa, wamepona. Leo useme kama Zumaridi hii imani sasa haitakiwi. Utawaponya watu. Watu 2000 utawapeleka watu wameponywa magonjwa yao. Kwa kweli. Watumishi wa Mungu, kanisa la Mfalme Zumaridi. Mbarikiwe na Mfalme Zumaridi.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.